Wala hakuna, semeni kwa nguvu jamani, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, wala hapana jina jingine chini ya mbingu, yaani kuanzia mbingu. Sio hapa makaja tunatembea tembea, mimi naambia imekula kwako. Haleluya, piga makofi. Yaani kuanzia sayari mbingu, anasema hakuna jina jingine chini ya mbingu waliopewa wokovu. Na mwenye wakati wa Agano la Kale Musa alikabidhiwa wokovu iwaokoa watu kwenye maadui, na ndio maana Farao aliangamia kwenye maji, aliteketea sababu ya wokovu. Wakati unapokuja kwenye Agano Jipya, Yesu Kristo ndio Bwana wa wokovu, na ndio maana anasema hakuna jina jingine wala hakuna wokovu kwa mwingine yeyote. Yesu Kristo ndio mwenye mamlaka ya wokovu. Kama mapepo yanakuja, majini yanakuja, vinyamreka vinakuja, vinapokuja kwa watu waliokombolewa na damu ya Yesu Kristo, wanapigwa mbao, wanatandikwa, maana iko nguvu za Mungu, iko mamlaka, ipo uwezo, iko nguvu. Na hapa tunatangaza, tunawatangazia wafuga majini, tunawatangazia watu ambao ndani wao wameteseka, ndoa zimeharibika, watoto wamefungwa, wameshindwa kusoma, wanahangaika na kuku mweupe, kuku mweusi, wametafuta mbuzi mwekundu na mweupe. Nataka nikwambie usihangaike, yupo Yesu mwenye wokovu ambaye jina lake Emmanuel. Piga makofi kwake. Haleluya. Nikandamiza nisikandamize, nikandamiza sikandamize. Haleluya. Jina la Bwana Yesu. Nataka niwaambie hata na ninyi mliokombolewa damu ya Yesu, msije mkajidanganya. Na kuambia ndugu zangu, hata sisi tuliokombolewa, usije ukafikiri kwamba huyu Yesu uliompata ni hali ya kawaida kawaida tu. Hakuna, ni Bwana wa